Mheshimiwa hakimu, hii ni kuchafuana kisiasa. Mteja wangu hana hatia, hamna mtu aliyeona. Amesema ni kishindo. Kishindo unaweza kukuta ni tenga la nyanya lilidondoka. Jamaa akashinda kesi. Ulimwengu wa roho ni haki inasemaje? Sheria iko upande wako, hamna kuoneana. Sasa sikiliza, mawakili wa duniani wao wanatafuta namna ya kucheza na sheria ili wewe uweze kupata haki, lakini wakili Yesu yeye atafuta kucheza na sheria. Nitakufundisha namna anavyotaka ili sasa wewe umpe kesi. Kwa nini? Kwa sababu sisi tunaomba wenyewe, nainuka, napangua vita ya ukoo, napita, nasambaratisha. Unaenda mwenyewe, uende na wakili. Ndio maana ushindi kesi. Kanuni za ulimwengu wa roho wewe huziwezi. Nimewaamulia, nimefunga tatu kavu, mtanieleza leo. Wao wamekueleza wangapi? Basi ndio utuambie wamekueleza nini. Mwambie jirani yako unaelewa somo. Sikiliza sasa, shetani anavyoshtaki, mshtaki anavyoshtaki, anafanya hivi, anajua Mungu ni hakimu wa haki. Kwa hiyo anaita audience na Mungu. Kaangalie Ayubu, ile ni mfano wa mashtaka. Kaangalie Zekaria, ule ni mfano wa mashtaka. Alafu utasoma kitabu cha Yuda sura ya kwanza. Kaangalie Mikaeli, kuna Enoko alifunua kwenye kitabu cha Yuda, iko kwenye Biblia yako. Hii kina sura hii. Angalia walikuwa wanaongea habari za Enoko, alafu kuna habari za Musa zilitajwa pale. Na kwa habari ya mwili wa Musa, shetani aliung'ang'ania. Mikaeli malaika akamwambia, na Mungu na akukemee. Hakuthubutu kushindana naye. Kuna beto ilitokea. Sasa kwa sababu ya muda siwezi kuingia hapo. Wewe utasoma kwa muda wako. Angalia hata Zekaria, kitabu cha Zekaria sura ya 3, yule Yohana, amina, Yoshua kuwa ni mkuu, kaangalie naye. Shetani alikuwa upande wa kuume. Upande wa kuume huko shetani, upande huko huko malaika. Malaika hakuthubutu kushindana naye mpaka Yoshua alipobadilishwa mavazi, akapewa mavazi mengine. Shetani hakuonekana tena baada ya hapo. Jina la Bwana libarikiwe. Shetani akienda mbele za Mungu anatumia misingi yake. Sasa sikiliza, kwenye zile sentensi tatu nilizokuuliza, anasema hivi, sheria inasemaje? Kwa hiyo shetani akienda mbele ya kiti cha enzi anamwambia, mtakatifu mkuu uliyeketi kwenye kiti cha enzi, mimi nimekuja na mashtaka. Audience inaletwa pale. Nini? Anasema hivi, ewe mwenye enzi mtukufu mtakatifu Bwana wa mabwana, sheria yako inasema ndimi Bwana Mungu wako, usiabudu miungu mingine. Sheria yako inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Sheria yako inasema mtu yoyote akitumikia miungu mingine akatiliwe mbali. Sheria yako inasema unapatiliza wana kisasi, kizazi cha tatu mpaka cha nne. Ehe, anasema ndio, hiyo ni sheria yangu kabisa. Alafu anakuja, ushahidi unaonyesha huyu Honorable Jacob Fungo kwao baba zake wanatumikia miungu mingine, kwao walifunga maagano na miungu mingine. Ushahidi ni haya matambiko, ushahidi unaonyesha, unaona namna ambavyo ibada zipo. Neno lako linasema na sheria imesema mshahara wa dhambi ni mauti. Muone namna ambavyo anatenda dhambi, yuko kanisani na bado anazini, yuko anaimba na bado anasengenya. Wewe ulisema vuguvugu na watema, yuko ibadani, yuko kwa waganga. Ushahidi ni huu hapa. Hapo hamtasema amina. Amina zisiposemwa duniani zinasemwa mbinguni. Haleluya. Kwa hiyo unaonyeshwa ushahidi pale. Baada ya hapo anaenda kwenye swali la tatu. Haki inadai nini? Haki inadai hukumu. Kwa nini? Lazima hukumu yako Bwana itekelezwe. Mungu si hakimu wa haki, pamoja na kwamba anakupenda. Hapo mbingu zinakaa kimya, haziwezi kukutetea. Kwa nini? Haki haiko upande wako. Sasa ndio tunakuja pale, hukumu ya adhabu inainuliwa. Si unaona Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza na wa pili. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu umeniweka huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Ulimwengu wa roho ni wa sheria, sheria zinazotawala ni mbili, sheria ya Roho wa uzima na sheria ya dhambi na mauti. Kwa hiyo ukionyeshwa ushahidi ya kwamba umedondokea kwenye sheria ya dhambi na mauti, hukumu ya adhabu inainuliwa juu yako. Hukumu ya adhabu shetani anaitumia kama anavyotaka. Mbingu ikishakaa kimya, sasa hiyo yeye anaweza kufanya chochote. Kwa nini? Kwa sababu mbingu imekosa haki ya kukutetea. Kama unaelewa, pungia mkono namna hii, kama unaelewa, kama unaelewa, hebu jipigie makofi. Sasa hivi namalizia. Angalia. Kwa hiyo kinachotokea sasa, shetani anaitumia hukumu ya adhabu kwa namna anaona inamnufaisha yeye. Kwa hiyo hukumu ya adhabu italenga namna ambavyo upande wa giza wao wanaona. Kwa mfano, wakijua Umebeba uzao utakaomtumikia Mungu, weza kwenye utumishi au kwenye uchumi au kwenye si biashara, wakijua umebeba huo uzao. Kwa hiyo hukumu ya adhabu wataitumia kwenye tumbo la uzazi. Kila mimba ikiingia inaharibika. Kwa nini? Kile ulichobeba kinasumbua kwao. Wakiona wewe umebeba akili, yani akili ndio Mungu atatukuzwa kupitia akili zako. Shetani akipata wala hukumu ya adhabu inaenda napiga wapi? Kwenye ufahamu. Mtoto wako ana akili wa kwanza, kuanzia darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita, kufika la saba, wakati wa kufanya mtihani wa taifa anaumwa macho, anaumwa kichwa, anadondoka, mtihani hafanyi vizuri. Kila mwaka wa mtihani wa kuvuka ng'ambo ya pili ndio wanaugua. Wamepiga hapo, hukumu ya adhabu anaenda. Shetani anaitumia namna anavyoona hichi kitu ndio cha thamani kwa huyu mtu, ndio kitapiga ufalme wangu. Hukumu ya adhabu inalenga pale. Shetani hataki hasara. Na saa nyingine hukumu ya adhabu inaweza ikawa inatembea na wewe huioni, mpaka pale saa ambapo kile cha Mungu ulichobeba kinataka kuzaliwa, ndio shetani anaitumia karata yake. Unaweza ukuta wewe unaona poa tu, sasa mtumishi bwana, tuna neema tu, tuna neema, mbona mimi bado nazini kidogo, naenda kanisani, mambo yanaenda tu vizuri, nafanya hivi na mambo yanaendelea tu vizuri. Wewe ngoja sasa, inafika time nataka kuolewa, mchumba akija akisema anataka kuoa, watu wanaenda wanamwambia, wewe hivi unalijua hilo kabila? Yule anatoka kabila fulani lile. Jamaa wanakimbia. Uolewi. Karata ya adui anaitumia pale mahali ambapo anaona yeye ndio panafaa. Unanielewa? Mbona mnatia huruma namna hiyo? Hem, jicheki cheki kwenye ulimwengu wa roho. Wewe unaonaje? Mbingu iko upande wako, unayo haki au umepoteza haki? Utakausha koo watumishi, tutaomba, tutanena kwa lugha, tutakwambia leta sadaka inayouma, itakuuma na bado ufunguki. Ulimwengu wa roho unaenda kwa sheria. Sasa mtu anasema hivi, lakini mtumishi, tuna neema, sheria ni agano la kale. Nawaambia ni sawa kabisa. Iangalie neema ni nani? Ni Yesu Kristo. Kamwangalie huyo aliye neema alisemaje? Sijaja kuitangua, nimekuja kuitimiliza. Mungu alijua sisi tutaangua kwenye sheria, kwa hiyo akatafuta namna ya kutushindia kwenye ile sheria. Ndio neema. Ile neema yenyewe imekuja kutushindia kwenye sheria. Kwa hiyo ili uishinde ni lazima ukae ndani ya neema, lakini bado lazima uishinde sheria. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa ngoja nikwambie Yesu anachofanya ukimfanya kuwa wakili ni hivi. Kwanza, kazi ya wakili ni mtu mwenye leseni ya mamlaka husika za kisheria kusimama mbele yako kwa ajili ya mambo yote yahusuyo sheria. Kwa hiyo Yesu kama ni wakili, maana yake mbingu zimempa certificate mambo yote ya sheria za ulimwengu wa roho, Yesu anaweza kusimama mbele. Sema amina. Kwa hiyo kitu cha kwanza sasa, wewe acha kwenda mahakamani mwenyewe, muone kwanza. Kuanzia sasa mchukue wakili. Na wakili huyu anachotaka tofauti na mawakili wa duniani. Wakili wa duniani wanakupa mbinu mbinu za kuchengesha. Kuna mtu aliwahi kugonga watu kwenye bajaji hapa na akawaua watu wakafa, akashtakiwa, aliwagonga makusudi kwa sababu ya mambo ya ugomvi wa mapenzi. Kesi ikaenda mahakamani. Kufika mahakamani, yule jamaa akasema anajitetea mwenyewe. Alipojitetea akaambiwa, bwana, unashtakiwa kwa mauaji, umegonga watu hao. Akasema watu gani? Wa hichi chombo, hem leteni. Wakaisha na picha pale, akasema hivi, naomba sheria za barabarani za nchi ya Tanzania zinasemaje? Sheria za barabarani zikasema hivi, akasoma pale, chombo cha moto cha matairi mawili manne na kuendelea ndio kinaruhusiwa kutembea barabarani. Akasema hichi chombo kina matairi mangapi? Matatu. Akasema hivi, kisheria hakiruhusiwi kuwa barabarani. Hawa walitakiwa waamke wanilipe mimi, chombo chao kimenigonga kwenye njia yangu. Jamaa akashinda kesi. Ndio sasa wakabadilisha kipengele, kwa sababu wakati wanatunga ile sheria hawakujua kama kutakuwa kuna bajaji. Ni swala la sheria tu. Yaani shetani anakaa kwenye sheria tu hivi, anakuchezesha. Sasa hawa ni mawakili wa duniani, lakini Yesu yeye ana kona kona. Wakili Yesu anachotaka sio namna ya kumanipulate sheria. Yeye anachotaka cha kwanza ukimpa kesi yako, cha kwanza ukienda usijihesabie haki. Wakili yeye anataka ukienda kumwambia Yesu, wewe wakili wa haki, the righteous one, mimi nakuja on Rogers japo kufungwa. Kwa kweli ninatembea na hukumu nyingi za mauti zimesimama na mimi, sijui zimesimama miaka mingapi na hukumu ngapi, lakini nakuja kwako wakili, kweli mimi ni mkosefu, mimi kweli sistahili, mimi kweli sijaonewa. Umekufa kwa ajili ya wenye dhambi, wa kwanza ni mimi.
Nakuja kwako wewe Bwana, chukua mafaili yote ya kesi zangu, iwe ni kesi zinazotoka kwenye ukoo, zinazotoka kwenye kabila, zinazotoka kwenye mimi sijui nimeshtakiwa wapi, hizi hukumu nazotembea nazo. Sasa kuna watu nimewaombea, kuna mtu akawa na hukumu 7, nyingine ni kwenye uchumi, nyingine ni kwenye uzao, nyingine ni kwenye akili. Na wanasema hapa walihukumu hapa kwa sababu gani? Walihukumu hapa kwa sababu gani? Kwa hiyo unaweza kuta kuna mtu mmoja anatembea na hukumu kama 8 hivi. Sasa mwambie mimi ni kweli kabisa nimekosa. Kadri unavyomwambia anataka toba ya kutojihesabia haki, toba ya kumwambia ni kweli, kama hujafanya wewe wamefanya baba zako. Kama hujafanya wewe vimetoka kwenye ukoo wa kwenu, lakini haujaonewa. Narudia tena, mwambie jirani yangu, mwambie jirani, haujaonewa. Kama hujafanya wewe umevirithi. Sasa sisi tunafurahiga tu kurithi mali. Yaani babu yako akiwa tajiri, unasema mali za babu yangu tumepewa mashamba. Vile unarithi mali na vya kiroho unarithi. Ni kiandiko. Ni andiko limesema anapatiliza wana kisasi, kizazi cha 3 mpaka cha, umeelewa? Sasa Yesu anachofanya, unamuomba Bwana, ninaomba uwe wakili wangu. Na yeye yuko mkono wa kuume wa Mungu Baba, imeandikwa Warumi 8:33 na 34. Akauliza, ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Ni nani atakayewahukumia adhabu? Ni nani? Ni nani? Kristo Yesu alikufa na zaidi ya amefufuka, yuko upande wa kuume wa Mungu, anatuombea. Sema amina. Kwa hiyo Mungu anachotafuta ni haki iwe upande wako. Sasa ili haki iwe upande wako, ukishamuomba Bwana, ukishamwambia ninaomba uwe wakili wangu, anakushika mkono. Saa hiyo akienda mbele ya kiti cha enzi cha Baba, hauko peke yako. Anasema, Baba, wewe baba yangu uliumba mbingu na nchi, nimekuja. Anamuuliza, umekuja kwa nini? Nimekuja na mtoto wako Ono Rogers Jacob Fungo, amekubali niwe wakili wake, amekubali nije nimtetee kwenye ulimwengu wa roho. Alafu kiti cha enzi kinauliza, kwa hiyo unasemaje? Anasema tunataka hukumu mpya. Kwa nini? Tunaita ile kesi namba fulani fulani ambayo alihukumiwa kwa mwaka fulani fulani. Kiti cha enzi kinavuta kinasema ni kweli kabisa hii hapa, lakini kwa kuwa Mungu ni hakimu wa haki, ile kesi haitaenda mpaka amwite na mshtaki, iwe ni joka mwenyewe, iwe ni wachawi au waganga. Saa nyingine anaweza akawa joka mwenyewe, saa nyingine ni watu wa kwake wanao represent kazi yake ambao ni wa ulimwengu wa roho giza. Kwa hiyo wanaweza kuwa wameinua mashtaka kwamba anavunja vitu vyetu kwenye ukoo, kwamba anaharibu vitu kwenye mtaa, wakaenda wakaninulia mashtaka. Kwa hiyo wanaitwa na wale washtaki, alafu kiti cha enzi kinauliza kesi namba fulani fulani, mlisimamisha hukumu, mnaijua? Yule jamaa anasema ni kweli tunaijua na tulikuwa tuna haki, kwa sababu anarudia tena, anarecite tena, sheria yako inasema hivi, ushahidi wako unaonyesha hivi, hukumu inadai 1 2 3. Kinachotokea pale kwenye kiti cha enzi panamuuliza, haya wakili wa haki unasema nini? Yesu anasema ni kweli kabisa, yote aliyoongewa ni sahihi. Hiyo sheria ni kweli kabisa ilivunjwa na Ono Rogers, alivunja mwenyewe au alivunja babu yake, ni kweli kabisa. Kwa hiyo unasemaje? Nasema lakini ninaleta ushahidi mpya. Kuna ushahidi mpya nauleta. Ushahidi gani? Anasema mwanzoni Ono hakunikubali, mwanzoni Ono hakunipokea, mimi sikuwa sehemu ya maisha yake, kwa hiyo hukumu zote alizistahili, lakini sasa kwa kuwa amenipokea, hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima iliyo ndani yangu imemweka huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Mbingu ikianza namna hiyo, kiti cha enzi kinasema ushahidi wako uko wapi? Anainua damu yake, anasema ushahidi ni hii damu yangu nilimwaga kwa ajili yake. Kwa hiyo dhambi zake zote zilizomnyang'anya haki mimi nimezifia msalabani tayari, kwa kuwa ameniamini, amenipokea, mauti yangu imekuwa ya kwake. Kwa hiyo hukumu haina ruhusa kutekelezwa mara mbili, nimekwisha hukumiwa kwa ajili yake.